Tunaweza kusimama.
Nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo
Viumbwavyo kwa uweza
Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
nikitazama
nikitazama
nyota nguru, nyota
Vitu vingi vyote
viumbwavyo
viumbwavyo kwa uweza wako.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
roho yangu jinsi wewe roho yangu jinsi wewe roho yangu jinsi wewe nikitembea ndege uimba milima upepo nao. Waweza kuongeza sauti yako. Nikitembea pote duniani, ndege uimba, upepo nao pendeza macho, upepo nao roho yangu jinsi wewe ulivyo mkuu, ulivyo mkuu, roho yangu. Mwinulie Bwana mikono yako juu. Jinsi wewe nikikumbuka kama wewe Mungu, Ili afe zichukue dhambi zetu, japo kuyatambua ni vigumu mno. Yeah. Yesu Mwokozi, utakaporudi unichukua kwenda juu mbinguni, nitashukuru. Ninyi wote roho yangu jinsi wewe ulivyo, roho yangu jinsi wewe Bwana, oh, jinsi wewe, jinsi ulivyo kuu, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Haleluya. Bwana, tunakupa heshima usiku huu. Asante kwa upendo wako, maana ulitupenda sisi tungali wenye dhambi, ukaja ukafa kwa ajili yangu na kwa ajili yetu, na Bwana ukanisamehe, ukanitakasa kwa damu yako ya thamani,
Yes, Lord. Yes, Lord.
na hatimaye ukanipatanisha na Mungu. Leo hii tumesimama hapa, tumepatanishwa na wewe kwa damu yako ya thamani. Tunasema asante kwa upendo wako na uaminifu wako. Tunakurudishia utukufu na heshima kwa sababu unastahili. Nisaidie kusema amen. Makofi, shangwe na vigelegele. Asante sana. Unaweza kuketi kwa dakika chache. Unaweza pia kumsalimia jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni Ijumaa Kuu, ni Ijumaa Kuu kuliko zote. Mimi na wewe tuko sote hapa. Hongera sana. Natumai unakumbuka kwamba Jumapili darasa langu lilikuwa linasemaje? Kwa sababu niliwaambia mshike mambo matatu ambayo tutayafanya jioni usiku huu hapa kwenye darasa langu. Kichwa cha somo cha darasa la somo la Jumapili. Sasa watu ndio wanafungua madaftari. Yani wanafunzi mambo hayo hayajawakaa moyoni. Kwa hiyo kukumbuka mpaka afungue daftari. Somo lilikuwa muondoshe huyu utufungulie nani? Baraba. Muondoshe huyu, utufungulie Baraba. Maandiko ya darasa yalikuwa yanatoka wapi? Luka ngapi? Siwasikii. Kwa hiyo Luka mwingine anasema 13, mwingine Luka 23. Luka ngapi? Tuseme kama darasa, Luka 20 na ngapi? Mstari wa ngapi? 18 hadi 20 na ngapi? 25. Haya. Mambo matatu niliwataka Jumapili myakumbuke, ambayo leo yatakuwa msingi wetu wa maombi. Kwa sababu leo nitafundisha tu kidogo kama desturi kwamba lazima kuwepo na neno la Mungu kabla ya kwenda kumwomba Mungu. Umenipata eh? Lakini ingekuwa siwe hivyo nisingefundisha kabisa. Tungeanza moja kwa moja kwenda kumwomba Mungu. Jambo la kwanza ambalo tutalifanya leo, nilisema nini? Naam, wakapiga kelele wote. Wakapiga kelele wote pamoja. Leo wote pamoja tutapiga nini bwana? Kelele za maombi mbele za nani? Mbele za Bwana. Jambo la pili, naam, tutatoa sauti zetu kwa nguvu sana usiku wa leo, wote kwa pamoja. Nguvu sio kidogo sana. Jambo la tatu na mwisho, tunataka sauti yako usiku wa leo ya maombi ishinde. Mshike jirani yako mwambie, umejua kilichotukusanya leo hapa? Anasemaje? Anajua? Haya, kama anajua, cha kwanza sisikii. Sisikii. Hilo ndo tutalifanya hapa. Mbili, naam, tutatoa sauti zetu za kwa nguvu sana usiku huu. Tatu na mwisho, tunataka sauti yako ishinde mbele za Mungu, ili upewe muujiza usiku huu, ili vitu vibadilishwe usiku huu. Amen. Vizuri sana. Sasa leo kwa dakika chache, kwa sababu dunia yote leo inaongea kuhusu Via Dolorosa. Najua huwezi kusikia maneno hayo. Inamaanisha njia ya mateso. Wanaongea kuhusu mateso ya Yesu Kristo dunia nzima. Na natumai hata kabla hujaja hapa leo umesikia jumbe kama hizo. Sasa mimi leo nisingependa kuongea moja kwa moja mateso ya Yesu Kristo, kwa sababu mmeambiwa sana, mmesikia sana. Darasa langu leo litakuwa ahadi nne za kiroho alizozitoa Yesu Kristo. Ahadi ngapi? Nne za kiroho. Kwa hiyo darasa langu nataka kumkumbusha kila mmoja wetu ahadi nne.
za kiroho. Tuseme yote, ahadi nne za kiroho. Tena ndio. Unajua hizi ahadi nne nitaziadresi hapa, zilitolewa na Yesu Kristo kwa maisha yake aliyoyapitia na maneno yake. Maisha yake na maneno yake. Kwa hiyo sasa nataka kutumia andiko moja, Luka sura ya 14 mstari mmoja wa 26. Na nataka niwe mwalimu zaidi, nipoe zaidi ili nikomboe muda, twende kwenye malengo yaliyotuleta hapa. Maandiko yanasema katika Luka 14:26, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata rafiki yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maneno hayo yako hivyo kwenye Biblia yako. Haya ni maneno ya ajabu kabisa. Maisha ya Yesu Kristo na mateso ya Yesu Kristo aliyoyapitia, hiyo ndiyo pathway to success kwa kila mtu. Hiyo ndiyo njia ya mafanikio ya Ukristo kwa kila mmoja wetu. Nataka niseme sentensi zifuatazo kwa utangulizi. Natumai maandiko yale mmeyaona ndugu zangu, eh? Yanafikirisha. Eh? Si ndio? Sentensi yangu ya kwanza, kumfuata Yesu Kristo haijawahi kuwa jambo rahisi. Kumfuata Yesu Kristo sio jambo rahisi. Sentensi yangu ya pili, kuishi maisha kwa ajili ya Yesu Kristo sio jambo rahisi. Kuishi maisha kwa ajili ya Yesu Kristo sio jambo rahisi. Usimwamini mtu yoyote anayeleta tafsiri ya uongo ya Ukristo kwako.
Usimwamini mtu yeyote anayeleta tafsiri ya uongo ya Ukristo kwako. Ukristo ni kumfuata Yesu Kristo katika mambo yote na kufanana naye. Ukristo ni kumfuata Yesu Kristo katika mambo yote na kufanana naye. Ukristo, tukisema kanisa zima itakuwa vizuri zaidi. Ukristo ni kumfuata Yesu Kristo katika mambo yote na kufanana naye. Mambo mawili ya kukazia pale: kumfuata Yesu Kristo katika mambo yote, la pili, na kufanana naye. Mambo yote Yesu Kristo aliyoyasema kuhusu kuwa mwanafunzi wake kwa ujumla yanaonekana kama vile hakutaka mtu yoyote amfuate. Ile sentence tuliyoisoma alisema Yesu ni kama hataki watu wamfuate. Utaona kwenye mstari tuliosoma, ingekuwa rahisi, ingekuwa bora kusema kuacha, lakini eti inasema kama mtu hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe, si imeandikwa hivyo, na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe. Umeona shughuli hapo? Hajasalia mtu. Unamchukia babako na wanaofuata na nafsi yako. Nimeona mimi leo niwarudishe watu wa dunia hii kwenye common sense ya yale Yesu Kristo alikuwa anatuletea miongoni mwetu. Amen. Aliwaonya watu mbalimbali waliojaribu kumfuata juu ya hatari nyingi, sio kidogo, juu ya hatari nyingi, sio hatari kidogo, nyingi zitakazowakabili katika kumfuata yeye. Hatari nyingi zitakazowakabili wanafunzi wake katika kumfuata yeye. Nataka nikwambie, kama wewe kweli umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ninao ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ziko hatari nyingi utakazokabiliana nazo katika safari yako ya kumfuata Yesu Kristo. Na mtu yeyote aliyekuwa akitangaza nia ya kutaka kumfuata Yesu Kristo, Yesu alikuwa hampongezi. Alikuwa anamuonyesha hatari juu ya hayo anataka kuyafuata. Nitakupa mifano mitatu kwa haraka. Mfano wa kwanza ni Luka 14:26. Tumeusoma ule. Mfano wa pili, alimwambia yule tajiri aliyetaka kumfuata, akamwambia, kama unataka kunifuata ni lazima uuze vyote ulivyo navyo. Anamwambia tajiri maneno hayo. Hiyo ni Mathayo 19:21. Yale sio maneno ya kawaida ambayo mchungaji wa kanisa angemwambia mshirika tajiri anayetaka kujiunga na kanisa lake. Si kama unanipata? Watu wangependa washirika matajiri wawe sehemu ya makanisa yao, lakini haijawahi kuwa nia ya Yesu Kristo. Tajiri mwenyewe alipoa. Badala ya kufurahiwa na kutiwa moyo kwamba utanisaidia katika kazi hii, tajiri akatia breki. Niuze vyote nilivyo navyo, alafu sio hela ulete. Hey, Yesu angekuwepo leo. Hana shida na hela ya tajiri. Ukiuza vyote, pesa hiyo gawa kabisa huko huko, uje hapa empty handed. Hii ni injili ya Yesu Kristo mwenyewe kwa wale watu wanatia nia kumfuata. Luka 9 mstari wa 58. Sentensi yenyewe ni ya ajabu. Akasema eti kama mtu akinifuata hatakuwa na mahali pa kuishi, kwa sababu sina hata nyumba ambazo mbweha na ndege wanazo.
Kama mtu anataka kunifuata mimi, awe ana uhakika huku anakofuata sina hata nyumba, sina hata mahali pa kuishi. Yaani ndege wananishinda, wanaviota, mbweha wana mapango. Mimi unayenifuata sina hata mahali pa kulaza kichwa changu. Maneno haya magumu ya Mungu Wakristo hawajawahi kuyatafakari. Hiyo ni Luka 9:58. Lakini Luka 9:61 jambo lingine tena gumu likawekwa pale na Yesu mwenyewe. Kama kweli unataka kunifuata, ujue kuwa hutaweza kuwaaga watu wa familia yako. Yaani hakuna nafasi ya kusema naomba niende niage. Hakuna protocol. Yaani maneno ya Yesu peke yake nimeamua kuyatumia. Mwanafunzi mmoja akapata msiba wa wazazi wake, akamwambia Yesu Kristo, Mwalimu, nimefiwa na wazazi wangu. Pigeni kelele, Mwalimu, nimefiwa na wazazi wangu. Kauli ya mwanafunzi huyu kwa mwalimu ilikuwa ina matarajio makubwa sana ya mwalimu kusikia vibaya, kuhuzunika na kuchukua hatua ya kumshika mkono mwanafunzi na kwenda naye nyumbani kwa wazazi wake msibani. Ndio matarajio ya mwanafunzi, au mnasemaje? Kwa sababu sitaki ulale, nataka usome andiko hilo uniambie aliambiwa nini. Luka sura ya 9 mstari wa 59. Mwanafunzi huyo aliyefiwa na wazazi wake aliambiwaje na mwalimu? Naam. Tusome tena Luka 9:59. Alimwambiaje? Akamwambiaje mwanafunzi? Bwana, nipe ruhusa niende wapi? Akamwambiaje mwanafunzi huyo? Naam. Mchungaji akifanya hivyo, Wakristo wa leo mtarudi kanisani? Mtarudi? Kutakuwa na kelele chungu nzima. Nimefiwa na mzazi wangu, mchungaji nilimwambia, mchungaji hakuja, mchungaji akaendelea na mkutano, mchungaji akaendelea na kongamano.
Umeyaona maneno hayo? Muulize jirani yako, hilo kanisa ungesali mlokole? Mwambie ungesali mlokole wa kisasa. Nakimbia. Umefiwa na mzee, nataka niende maziko. Mwalimu unasema zamu yako ya kuhubiri Msongola iko pale pale. Yesu Kristo alikuwa akifungua mdomo wake kuzungumza maneno ya uzima, yalihitaji utulivu sana kuyaangalia, kuyaelewa. Yesu hashushi viwango vya mtu yoyote. Lakini pia Yesu Kristo viwango vilivyowekwa vya neno la Mungu havishushi ili kupata waumini wengi. Havishushi ili kupendwa na waumini wake au kupata heshima na waumini wake. Alichotaka watu wajue, kuwa Mkristo kuna gharama kubwa ya kulipa. Kuwa Mkristo iko gharama kubwa utalipa kwa kuwa Mkristo. Ni dhahiri kabisa Yesu Kristo hakukusudia kabisa kufanya mambo yawe rahisi kwa kila mtu kuwa Mkristo. Wala hakushusha mnara kwa mtu yoyote. Hakumpendelea mtu yoyote kwa upendeleo maalum, kwa sababu alijua anatualika kwenye upendeleo mkuu ambao haujatolewa kwa mwanadamu yoyote. Upendeleo huo ni kwa kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kumjua Mungu, kwenda mbinguni. Narudia sentensi tatu muhimu. Upendeleo huo ni wa kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kumjua Mungu, kwenda mbinguni.
Haya ya Yesu Kristo hayawavunji moyo mamilioni ya watu ambao wanaitikia kwa haraka pendo lake lenye kicho. Watu mamilioni wanampenda Yesu Kristo bila kujali hali ngumu alizoziweka kwa ajili ya kumfuata. Kutakuwa na gharama utakayolipa kwa ufuasi wako kwa Yesu Kristo. Hata hivyo, kumjua Mungu aliye hai na mwana wake Yesu Kristo ni zaidi kuliko fidia inayotosha kufidia kwa ajili ya mambo magumu tunayoyapitia. Leo watu wanapenda kuwasikiliza wahubiri wanaowapelekea habari za Yesu Kristo zikiambatanishwa na baraka. Njoo utabarikiwa. Njoo kwa Yesu utapata mtoto. Njoo kwa Yesu mambo yako yatakuwa rahisi. Yesu mwenyewe hajawahi tumia maneno hayo. Hiki kizazi maneno hayo tumeyapata wapi? Kristo Yesu alisema mtu akitaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe, na sio abebe gari lake, wala abebe baraka zake, wala abebe hatima yake, wala abebe furaha yake. Ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake na anifuate. Wakristo wanaomfuata Yesu kwa vitu hawajawa Wakristo bado. Na ningependa usiku huu nikukumbushe moja ya gharama unatakiwa kulipa. Unamfuata Yesu Kristo kwa vile alivyo, sio kwa vile anavyokutendea. Kama leo utasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, jambo hilo ukiwa na afya ni sawa, ukiwa hauna afya ni sawa, ukiwa na baraka ni sawa, ukiwa hauna baraka ni sawa, ukiwa umeshinda ni sawa, ukiwa umeshindwa ni sawa. Injili hii leo duniani haipo. Mwambie jirani yako, kwa nini umemfuata Yesu? Muulize tena, kwa nini wewe umeokoka? Alafu uliza tena swali lingine, kwa nini uko hapa? Dunia leo ina injili za kilaghai.
Kwa Yesu ni tambalale. Yesu atayafanya mambo kuwa marahisi. Wewe okoka tu, vitu vitakuwa sawa. Nataka nikwambie, unaweza ukaokoka na vitu vikawa vibaya kuliko mwanzo. Simdanganyi mtu yoyote, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anamwambia tajiri, unanifuata na utajiri, uza ulivyo navyo na pesa yako gawia maskini, alafu njoo hapa ukiwa hauna kitu chochote. Kwa Yesu unaweza kupoteza kila ulicho nacho. Unaweza ukaugua magonjwa yasiyo na tiba na bado ukawa rafiki wa Mungu. Na bado Yesu anaponya. I like it. Na wewe ukiombea watu wengine na watapona tatizo hilo hilo, ila wewe utaugua. Vipi hapo? Muulize jirani yako, umemfuata Yesu? Anasemaje? Muulize, umeamua kweli? Na wewe umeamua kuwa mlokole? Alafu muulize, utaweza? Nataka ahadi nne za kiroho ambazo Yesu Kristo alituahidia. Ndio darasa langu leo. Kwa hiyo kuambia watu utakuwa tajiri, kuambia watu ukiokoka utafanikiwa, hayo unaowaambia watu hayo sio ya Ukristo. Huwezi kuyasikia hata siku moja Yesu Kristo aliyoyaongea. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Injili za siku hizi tunaongea vitu ambavyo Yesu hajawahi kusema. Lakini sasa ili watu watupende, pokea gari. Mpaka zinatungwa na nyimbo, Yesu nataka gari, haro mbinguni. Watu walivyochanganyikiwa, haro mbinguni nataka gari. Ukristo, nisikilize kwa makini, very important. Leo ni Ijumaa Kuu, imenilazimu nikwambie haya. Nimeachana na yale dunia inawaambieni, nimekuja niwaambie kweli. Yale Yesu anataka ujue kuhusu Ijumaa Kuu. Umeahidiwa ahadi nne za kiroho. Na kabla sijaenda kwenye ahadi hizo nne, nataka niseme Ukristo unahusu kupoteza. Hii sentence hujawahi kuisikia, na ni biblical sentence, scriptural. Ukristo unahusu kupoteza. Ukiwa Mkristo, kuna vitu unavyovipenda utapoteza kwa sababu ya Ukristo. Kuna heshima unayoipenda utaipoteza. Ukristo unahusu kupoteza. Na ndio maana tajiri aliambiwa, huku unakokuja kuna kupoteza.
Unahusu kujitoa mhanga. Maneno magumu hayo leo. Kujitoa mhanga. Nani mwalimu wa kujitoa mhanga? Yesu Kristo alijitoa mhanga kwa ajili ya kanisa. Tatu, Ukristo unahusu kuteseka. Utateswa kwa ajili ya Ukristo. Utateseka kwa ajili ya Ukristo. Na mwisho, kufa kwa ajili ya Ukristo. Mambo haya ni ahadi nne za kiroho ambazo Wakristo wote lazima wazitazamie kwa sura moja au nyingine. Na tangazo zuri ni kwamba hakuna hata mmoja atakayeepuka ahadi hizi nne kama anamfuata Yesu Kristo kweli. Maneno haya. Jambo nataka niende haraka hizo ahadi nne nimalize kwa dakika 4 zilizosalia. Sijui kama utaniweza wewe sasa. Kwa sababu mimi na cover your package ili liwe complete. Kwa sababu nimekupa ahadi ngapi umepewa? 4. Na kwa sababu sijatoa maandiko huwezi kunielewa mpaka nikuwekee scriptures. Kwa hiyo ahadi ya kwanza ya kiroho ambayo wewe uliyemfuata Yesu Kristo umeahidiwa kukutana na hasara na kupoteza. Sasa mimi nitakuwa nakupa maandiko alafu napita baadhi ya maandiko haraka haraka kukomboa time. Umeahidiwa kukutana na hasara na kupoteza. Si mwinga, unamfuata Yesu. Ahadi ya kwanza utapata hasara na utapoteza. Sasa hii ndio injili inatakiwa ihubiriwe kwenye mkutano wa nje. Ukipata washirika wawili waliookoka kwenye injili hii, huna haja tena ya kuwafuatilia. Unajua siku hizi tuna injili za kienyeji, ndio maana tunazaa mapooza. Washirika hao wanakuwa yani kama yani unafuatilia, unaenda unamwamsha, unaenda unampitia, unampa uji, unamlipia nauli, unamshonea gauni, unamnunulia soksi, na bado kanisani anakuja nyoronyoro. Hao kwa injili hii paki pembeni mkokoteni. Uongo. Ndiyo maana leo ndani ya kanisa tuna Wakristo wababaifu sana. Wameletwa na vitu. Huku unakuja kama umeichukia nafsi yako, kama unaipenda huku hauji. Mathayo 16:25.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu atafanya nini? Huku tumekuja kupoteza nafsi. Wafilipi 3 mstari wa 7 hadi 8. Nitasoma haraka. Naomba kila point nikikupa na maandiko kama yote. Ila sasa kwa sababu ya muda nitakuwa naweka maandiko mawili mawili mezani. Alright? Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Mekaa hiyo hasara ya mambo yote. Ndio maana ukiokolewa watu unaweza ukawatunza nyumbani kwako maisha yao yote, ukawaozesha, ukanunulia na gari, ila wanakutukana kwa sababu umeokolewa. Hasara. Piga kelele, nimeahidiwa hasara na kupoteza. Ahadi ya pili muhimu, umeahidiwa kukutana na mateso. Haleluya. Kwa sababu ya Yesu Kristo umepata ahadi ya mateso. Utateseka. Kwa sababu ya Kristo utapitia ahadi ya mateso. Imekaa hiyo shule? Utapitia nini bwana? Mateso. Andiko Wafilipi 1:29 mpaka 30. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Ngapi hiyo? Wathesalonike wa kwanza 3, Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 5. Tukamtuma Timotheo ndugu yetu, mtumishi wa Mungu katika injili ya Kristo, ili kuwafanya ninyi imara na kuwafariji kwa habari ya imani yenu, mtu asifadhaishwe na dhiki hizi. Maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa tumewekewa hizo. Naona maandiko haya. Yaani unatakiwa injili kama hii unaipiga mkutano wa nje wiki nzima, hakuna anayeokoka. Na kama kuna mtu anaokolewa, unakuwa kabisa na kisima cha ubatizo. Akiokoka saa hiyo hiyo unamzamisha saa hiyo hiyo. Hakuna mafundisho ya ubatizo. Kuna kusumbuana. Eti oh, mwizi msalabani alibatizwa wapi? Wewe umeletwa na injili ya kufanikiwa. Kaa pembeni. Oh, mimi sibatizwi, nilibatizwaga. Wewe tupishe bwana wewe. Tupishe bwana. Inaenda hiyo. Inaenda hiyo. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie umesikia maneno hayo. Hii ndio Ijumaa Kuu. Maandiko yanasemaje?
Tumewekewa hizo. Kwa maana tulipokuwapo kwenu tulitangulia kuambia kwamba tutapata dhiki. Yaani ni promise. Kama ilivyotukia, nanyi mnajua. Kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu. Taabu yetu ikawa haina faida. Hapo inatakiwa na watu wote waseme amen. Tatu, Ijumaa Kuu hiyo. Umeahidiwa kukutana na kujitoa muhanga. Warumi 12:1. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kujilipua. Leo tumejilipua, tumeacha kitanda, tumeacha shuka. Yaani yake ni kasehemu kadogo kakujitoa mhanga. Kuna wakati tutaacha kula masaa 12, masaa 32, masaa 72, masaa, yani tutaacha yani. Umeahidiwa kujitoa mhanga. Waebrania 13:15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo liungamayo jina lake. Tatu hiyo. Ahadi ya nne. Watu wanaogopa kufariki. Niliwaambia story moja katika nchi fulani, walikuwa wakifariki watu wakienda makaburini kuzika, yule mzee kuliko wote anapewa maiki baada ya kuzika, alafu anaambiwa ataje nani atafariki baada ya huo uliomzika. Sasa babu yule baada ya kuwa wamemzika mtu, mhubiri kamaliza, akapeleka maiki kwa babu ili babu ataje atakayefuata kufariki kwa wale waliokuja kuzika. Kwanza hiyo moment umewahi kuifikiria? Watu walikuwa very quiet. Babu akakohoa. Baada ya huyu marehemu atakayefuata kuja hapa kumzika yuko miongoni mwetu. Watu wakaanza, nani huyu? Babu akasema atakayefuata ni yule atakayekuwa wa kwanza kuondoka makaburini. Watu wanajifanyaga wana haraka. Na mimi siku nikizika mtu nitaipiga hiyo. Atakayefuata tutakayemleta hapa kumzika ni yule atakuwa wa kwanza kuondoka, mtabaki. Watu walikaa pale mpaka usiku, mpaka kesho yake, wanaangaliana nani wa kwanza. Mtu mmoja alinipa story kuhusu kufariki. Mauti alienda kumchukua mtu, akamkuta mtu anakunywa chai, yule ambaye kaenda kumchukua. Jamaa ndio chai kaitia mezani pale. Mauti akasema, bwana mimi nimekuja leo, hii ndio siku yako hii. Yule bwana akamwambia mauti, Basi uniache kidogo ninywe hata chai. Mauti akasema hamna tatizo, kwa sababu kwenye orodha yangu hapa anayetakiwa kufariki ni wewe. Kwa hiyo mimi nitakusubiria. Sasa yule mtu alikuwa muungwana sana kwa mauti. Akamwambia, sasa wakati mimi nakunywa chai wewe unanisubiria, itakuwa vigumu, tunywe wote. Mauti akasema sawa, ila mimi lengo langu nimekuja kukuchukua wewe. Yaani nimesema ukimaliza tu chai tunaondoka. Basi yule bwana wakashare chai na mauti pale. Sasa chai ilikuwa nzuri sana. Mauti alipokunywa chai akalala. Mwambie jirani yako, mauti yuko kwako ila kalala. Umemgea chai. Sasa wakati mauti amelala, huyu bwana aliyempa mauti chai akachukua jina lake lililokuwa pale chini, juu pale linalofuata, akaliweka chini, likawa la mwisho kwa wale wanaofariki. Si ujanja huo? Basi akasubiria mauti yaamke, maana jina limetoka pale limewekwa chini. Mauti akaamka, akasema sasa nimeamka. Akasema sawa. Mauti akasema, kwa jinsi ulivyonifanyia upendo, sina haja ya kuchukua jina lako, nitachukua lile la mwisho. Wote mmecheka, mmejua la mwisho ni la nani. Nachotaka nikwambie kwamba iko siku moja wewe utakufa, kutakuwa na msiba wako. Ishu hapa sio swala la msiba wako. Ishu hapa namna gani utakuwa umefariki. Mwambie jirani yako, jirani, najua ni maneno magumu kumwambia mtu atakufa, lakini kuna siku utakufa. Najua watu waje kuambia maneno hayo. Hii ndio injili ya Yesu Kristo. Luka 9:23, Wagalatia 2:20, Wakorinto wa kwanza 15:31, Luka 9:23, Wagalatia 2:20, Wakorinto wa kwanza 15:31. Kufa maana yake nini? Kupoteza nguvu na uwezo. Kufa maana yake nini? Kufa maana yake ni kukoma kuonekana na kutokufanya kitu chochote. Kufa maana yake nini? Kufa maana yake ni kusimamishwa moja kwa moja. All right. Nikipata neema nitakuja kwa kina juu ya ahadi nne za kiroho. Ahadi ya kwanza ni nini? Na mbili na kakutana na mateso. Tatu, na unajua Mkristo anayekutana na mateso mengi ni Mkristo mzuri sana kuliko Mkristo asiyekutana na mateso. Na Wakristo wakipata mateso huwa wanaimarika sana, Huwa wanasimama sana kuliko Wakristo wasiopata mateso. Mpo jamani? Leo ni Ijumaa Kuu. Kristo Yesu akasema kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, vipi mti mkavu ambaye ni mimi na wewe? Kwa kusema Yesu Kristo, tangu nimekufuata mimi nateseka sana, uyaoni mateso. Mbinguni wanacheka, wanaulizana katoka wapi? Mchungaji wake nani yule? Yaani wanaulizana, mimi nateseka sana Ukristo, tangu nimekuwa Mkristo mambo ni magumu sana, tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Mbinguni wanasema nani yule? Anatuletea kelele sisi. Hiyo ndiyo njia hiyo. Umesikia bwana? Mateso ndio njia, hasara ndiyo njia, kupoteza ndiyo njia, na kufa. Wanafunzi wa Yesu Kristo, niambieni aliyenyakuliwa ni nani? Hakuna, eh? Niambieni aliyekufa kifo cha kistaarabu, yaani ameugua homa akalala kitandani akafariki, mtajeni. Tomaso mwenyewe walimtundika India, walimpiga muanzi kutoka kichwani mpaka chini na wakaning'iniza hivi. Piga bonge la muanzi, mtu mzima Tomaso, piga muanzi hapa mpaka huku chini, alafu akageuza hivi miguu juu kichwa chini. Tomaso ujue huyo. Walokole mpo? Eh? Yaani mimi naugua kila siku, ndio kuokoka gani? Muulize Yesu Kristo. Walimtoboa mzima mzima. Au hamsomi? Eh? Ndio njia hiyo. Watu wakamkana. Jumapili tulisema hapa, asulubiwe, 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 damu yake iwe juu yetu sie na watoto wetu. Wanaosema hao aliwaponya, aliwafufua, aliponya ukoma. Hao ndo wanaosema hao. Alafu anasema tuondolee mtu huyu, tufungulie Baraba. Hawataki hata kutaja jina lake, yani hawamtambui yani. Vipi hapo? Kama mlokole hapo vipi? Simama kwa miguu yako.